Habari ndugu watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Leo nimekuja na kipindi kizuri kinachohusiana na masuala ya ufugaji wa kuku wa mayai. Leo nitaelezea kwa kina kuhusiana na masuala ya ufugaji wa kuku wa mayai. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyajua au kuyazingatia kabla hujaanza kufuga kuku wa mayai. Na uamini kwamba kuku wa mayai ndio kuku ambao sokoni wanalipa kuliko kuku wote. Na mambo ambayo ya kuzingatia ili uweze kuwafuga vizuri hawa kuku ni haya yafuatayo. Kwanza, kuku wa mayai ni kuku ambao wanatumia mtaji mkubwa sana ukilinganisha na kuku wengine wote ambao tunawajua. Hawa ndio kuku ambao wanatumia mtaji mkubwa kutokana na ulishaji wake. Sasa leo nataka niwaonyeshe kuku ambao na gharama zake kwa idadi yao. Kwa mfano, leo tunaangalia idadi ya kuku 500, kuku wa mayai. Hawa kuku ambao mnaona hapa ni kuku wa mayai ambao wamechanganyika na hivyo vijogoo. Lakini sisi tunazungumzia sana kuhusiana na swala la kuku wa mayai kwamba wana faida gani na kosti zao zikoje ili tuweze kufikia lengo katika kuwafuga. Kwanza, kuku wa mayai tuanze kupiga bajeti ya kuku 500. Kuku 500 tunapiga rough budget kwamba kuku 500 wa mayai tunaweza tukawafuga kwa idadi ya kiasi cha pesa kisichopungua shilingi milioni 7,500,000. Ni pesa kubwa ambayo unatakiwa umejipanga nayo, lakini sio pesa ya moja kwa moja. Hapa tunaangalia ni kwa nini ni pesa kubwa kiasi hicho kwa idadi ya kuku 500 tupate walau shilingi milioni 7.5 ili kuweza kuwahendo hawa kuku 500. Kitu cha kwanza, hawa kuku, kwa kila kuku mmoja lazima tujue uzito wake au tujue wanakula gramu ngapi kwa siku. Lakini lazima upate wataalamu ili waweze kukusaidia katika kupiga hesabu za kuku mmoja mmoja kwamba anaweza kula kiasi gani kwa siku. Lakini mimi leo nitakusaidia kwamba kwa kuku 500 wanaweza kula gramu 50 kwa siku moja. Hawa kuku 500 wanaweza kula gramu 50 kwa siku moja. Kwa hiyo hawa kuku 500 wanaweza kutumia pesa ya shilingi milioni 7.5 mpaka kufikia zile asilimia 95 kuanza kukupatia wewe mazao yao, yani mpaka wao kuanza kutaga. Sasa na hii milioni 7.5 inatumika kwenye masuala ya chakula na chanjo ndani ya miezi 5 ambayo kuku kabla hajaanza kutaga, kwamba mpaka kufikia ile siku wanaanza kutaga. Sasa kuna mtu anaweza kujiuliza kwamba kama tunaweza tukatumia kiasi cha pesa kikubwa hivyo kwamba shilingi milioni 7,500,000 hapo ni nje na banda, ni nje na ununuaji wa hizo kuku. Kwa maana hiyo kwamba hii tumepigia ni chakula na chanjo tu, inagharimu pesa kiasi hichi. Sasa je, hii pesa kuna uwezekano wa kuweza kurudi? Yaani tunaweza kuirudisha hii pesa kwa ufugaji huu? Sasa ni hivi, tupige hesabu tu. Hapa tunapiga hesabu za makadirio kwa hawa kuku 500. Kwanza kuku 500, lengo letu sisi tuweze kupata mayai 490 kwa siku. Mayai 490 kwa siku, ili tuweze kufikia lengo letu kwamba tumeweza kufuga, lengo letu hasa tuweze kupata faida katika huu ufugaji wa hawa kuku wa mayai. Sasa tupige hesabu. Je, hawa kuku kwa siku wakitaga mayai 490 tunaweza kupata chochote? Manake kama hawa kuku watataga mayai 490 kwa siku na sisi tunauza kwa tray, manake tutauza shingapi? Tray moja inaweza ikauzwa kiasi cha shilingi 7,000, lakini tray hukuaga zinabadilika bei. Manake nikisema 7,000 nimepiga kima cha chini cha bei ambayo inakuwa iko sokoni. Manake kuna wakati mayai yanakuwa mengi na kuna wakati mayai yanapungua. Sasa tunapouza 7,000 manake kwamba mayai yapo kidogo, yapo mengi sokoni, kwa maana hiyo ndio bei ya chini, lakini kuna wakati yanauzwa 7,500, 8,000 na kuna sehemu mpaka yanauzwa 9,000. Sasa sisi tupige kwa hesabu ndogo tu ya shilingi 7,000. Hii 7,000 maana yake tunapata tray ngapi kwa mayai 490? Tuchukue 490 tugawe mara 30, tunapata 16. Maana yake tunapata tray 16 kwa siku. Maana yake tray 16 tukizidisha kwa 7,000 tunapata kiasi cha shilingi 112,000.
Sasa hapa tumeshapata 112,000 kwa siku. Maana yake pesa yetu ya siku ni 112,000. Sasa tunafanyaje ili tuweze kufikia lengo? Kufikia hapa maana yake ile 7,500,000 tulishaimaliza mpaka kufikia hapo kuku wanapoanza kutaga. Sasa haya mayai yanatakiwa yaanze kujiendesha yenyewe. Maana yake katika hii pesa ya 112,000, maana yake natakiwa tutoe kiasi cha pesa ambacho tunaweza tukaanza kuwahudumia hawa kuku. Tafsiri yake hapa tuweze kutoa kiasi cha pesa ambacho sisi tufanye hivi, tutoe kiasi cha shilingi 60,000 ambayo tutaiweka kwenye mfuko wetu kama akiba. Hii inayobaki ni shilingi 52,000, maana yake tutaitumia kama pesa ambayo itakuwa inahudumia kuku kwa kununua chakula kwa siku. Maana yake kwamba hii kila siku itakuwa inahudumia kuku kwa chanjo pamoja na chakula, hii pesa iliyobaki. Sasa hii 60,000 maana yake nini? Kwamba tuende tukapige sasa kwamba je, hii 60,000 ndani ya huo muda tunaweza kurudisha kwa kiasi cha pesa ambacho tunataka. Sasa tunachukua shilingi 60,000 tunapiga mara miaka miwili. Maana yake miaka miwili kwa haraka haraka tunaweza tukasema tuna siku 720. Siku 720 tukizipigia kwa shilingi 60,000 tunapata pesa shilingi milioni 4, no, tunapata milioni 43. Kwa hiyo kwa mwaka mzima mavuno yetu yakiwa mazuri tunapata milioni 43, ambayo ukichukua hesabu nzima ya kila kitu ulichokifanya, kwamba umejenga banda, umefanyaje kila kitu mpaka unakamilisha, maana yake unaweza ukakuta hukufikia hii pesa ambayo ni milioni 4 na milioni 43. Sasa hapa tunajua kabisa kwamba hapa tumeshapata faida. Kwa hiyo ufugaji wa kuku wa mayai ukizingatia una faida kubwa. Na kitu kingine ambacho naweza kukiongezea hapo, ili uweze kupata faida zaidi, ni lazima ufuge mayai na uzingatie kwamba chakula, uweze kuzingatia maji, yani maana yake kwamba matokeo yanakuja kutokana na utendaji kazi wako kama ulikuwa mzuri. Unapowahudumia vizuri, maana yake unatengeneza matokeo mazuri ya hapo baadaye. Na cha kuongezea zaidi hapo kwamba ukumbuke wale kuku baada ya kumaliza kutaga, baada ya miaka miwili unaweza ukawauza. Tuna kuku 500, manake tukiwauza kwa bei ya hasara shilingi 10,000 kwa kila mmoja tunapata milioni 5. Kwa milioni 5 tuna uwezo wa kununua vifaranga wengine na chakula na tukaendelea na ufugaji mwingine. Ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV, usisahau kusubscribe ili tuweze kupeana zaidi elimu kuhusiana na swala zima la ufugaji. Vipindi vijavyo nitakuja kuzungumzia swala la cage zinapatikana kwetu na tunatengeneza kwa bei nafuu ili uweze kujifunza zaidi. Hata unapoanza kufuga usiwe na mkanganyiko katika ufugaji wako. Ufugaji unalipa.